Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Ahqaf Makiyya wa ayatuha 35 wa hiya suratu sadisa wal arba'un fi tartibi mushaf sharif. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Ahqaf. Imeteremka Maka sura hii, aya zake ni 35, lakini ni sura ya 46 katika mpangilio wa msahafu. Kama ilivyo kawaida katika sura ambazo zimeshushwa Maka, mara nyingi ahdafu zake zilikuwa ni aqida, alwahdaniyatullah, risala, alba'thi waljaza, kuzungumzia upweke wa Allah, utume wa Muhammadi na mitume wengineo, kufufuliwa, kulipwa. Tahaddathat sura fi bad'i anil Qur'ani al-azim al-munazzal min indi llahi bilhaqqi. Sura hii mwanzo kabisa inazungumzia habari za Qur'ani tukufu ambayo imeteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha ikazungumzia baadhi ya ibada wanazofanya washirikina kama ibada za kuabudu masanamu, wazamu annaha aliha ma'a Allah tashfa lahum inda, walidai kwamba hayo masanamu wanayoabudu ni kama alivyokuwa Allah na yao yatawaombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sura hii imekuja kubainisha urongo na upotevu wao na makosa yao katika yale wanayoabudu ambayo hayasikii wala hayanufaishi. Lakini sura hii vile vile imezungumzia numudhajaini min namadhuji albasharia fi hidayatiha wa dhalaliha. Imezungumzia njia mbili ambazo ima mwanadamu atakuwa na njia iliyonyooka ulimwenguni na wengineo watakuwa na njia iliyokata kombo, na malipo ya kila mmoja katika njia mbili hizo atakayoshikana nayo. Lakini vile vile imezungumzia sura hii kijana ambaye atawafanyia mema wazazi wake, atawafanyia hisani, na vile vile inazungumzia makosa na ubaya wa kijana ambaye atakuwa ni shaqii, anafanya machafu, anawaasi wazazi wake na mfano wa hiyo. Lakini vile vile sura hii imezungumzia kisa cha Nabiullahi Hud alayhi salatu wassalam ma qaumihi, pamoja na watu wake ambao ni kabila la Ad, alladhina taghaw fil bilad fa Fiha alfasad waqtaru bima kanu alayhi min alquwwa waljabarut. Imezungumzia pia habari za kaumu Ad, namna walivyovuka mipaka katika miji wakahadaika na nguvu walizopewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini mwisho sura hii imezungumzia kisa cha kundi la majini ambao walisikiliza Qur'ani ikisomwa na wakaiamini. Thumma rajau mundhirina ila qaumihim, kisha baada ya kuisikiza Qur'ani ikisomwa kwa mtume walirejea kuwaonya jamaa zao wa kijini, yaduuhum au yaduunahum ila al-imani, wakiwalingania nao kuingia katika imani. Tadhkiran lilmuanidina min al-insi, hiyo ikiwa ni ukumbusho, wanakumbushwa wale wenye kuvuka mipaka katika wanadamu. Bisabqi ljinni lahum ila al-islam, kwa kutanguliwa na majini kuingia katika Uislamu. Lakini kama tulivyosoma mwanzo kwamba sumiyat hadhihi sura bi surati al-Ahqaf, sura hii imeitwa jina hili la Ahqaf liannaha masakinu Adi alladhina ahlakahum Allah bitughyanihim wa jabarutihim, ni makazi ya kaumu Adi Ahqaf, kaumu Adi ambao Allah aliwawezesha wao kwa kuwapa nguvu. Wakanat masakinuhum bil Ahqaf min ardi al-Yaman, na makazi yao yalikuwa katika sehemu inaitwa Ahqaf, sehemu ambayo katika ardhi ya Yemen. Allah anasema wadhkur akha Adi idh andhara qaumahu bil Ahqaf, kumbuka Muhammad, kumkumbuka ndugu wa Ad ambaye ni Hud, idh andhara qaumahu bil Ahqaf, pale alipowaonya jamaa zake katika sehemu ya Ahqaf, kama ambavyo tutaona katika mwendelezo wa sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim, tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun. Kama ilivyotangulia katika sura Dukhani na nyinginezo, ni miongoni mwa zile sura ambazo iftataha Allah subhanahu wa ta'ala bihurufi muqatta'a. Allah amezifungua sura hizi kwa herufi moja moja. Hamim, kuna alif lam mim, kaf ha ya ain sad, ta sin, ya sin na nyinginezo katika hizo. Hizi zinaitwa hurufu muqatta'a, ni herufi ambazo hazikuunda jumal wala hazikuunda sentensi. Tulizungumzia sana katika surati Dukhan, lakini vile vile kabla ya Dukhan pia tulizungumzia kwamba herufi hizi mwanzo wa sura Allah tabaraka wa taala ameziweka kama ishara ya muujiza wa Qur'an. Ata Allahu bihadhihi al-ahruf litanbihi ala ijazi al-Qur'an. Allah herufi hizi ameziweka mwanzo wa baadhi ya sura ili kuwaelezea walimwengu kwamba Qur'ani ni kitabu cha muujiza, sio kitabu kilicho sawasawa na vitabu vingine. Wa annahu mandhumu min amthali hadhihi alhurufi alhijaiyya, na kwamba kitabu hicho kimeundwa na mfano wa herufi hizi hizi ambazo Waarabu wanazitamka na kuzisema katika lugha yao ya Kiarabu, lakini aya za Allah, maneno ya Allah yaliyomo ndani katika herufi hizi, hakuna ambaye anajua Kiarabu, hakuna ambaye ni Mwarabu anaweza kuleta hata aya moja inayofanana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba maneno ya Allah pia yameundwa na hizi herufi 28.
Kwa hiyo kana kwamba Allah anawaambia walimwengu, hizi juzuu 30 za Qur'an, hizi sura 114 za Qur'an, hizi aya 6000 na kadhaa za Qur'an, zote hizo zimeundwa na herufi 25 za Hijaia. Zote. Hakuna aya, hakuna sura, hakuna juzuu ambayo imetokana na herufi 26 za Kiarabu ambazo ndio hizi ha mim alif lam mim kaf ha ya ain sad, ambazo zinaunda maneno ya Kiarabu ya mtu yoyote ambaye anaweza Kiarabu. Na Qur'ani nayo imeundwa na maneno yake yameundwa na herufi hizi 28 za Kiarabu, al-hurufu al-hijaia 28. Lakini fa'tu bi suratin min mithlihi in kuntum sadiqin. Haya, nyinyi mliosema hii Qur'ani sio maneno ya Allah, na nyinyi muundeni kupitia herufi 28 hizo za Kiarabu kuleta mfano wa maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala aliweka challenge hiyo kwa walimwengu. Alianza na Qur'ani yote, akashuka akazungumzia aya 10, akamalizia na sura moja. Alianza na msahafu wote, akaja sura 10, akamalizia na sura moja, kama ambavyo tumeelezea kwa upana kabisa katika darasa yetu tulipokuwa tunaifasiri sura Dukhan. Kwa hiyo hurufu al-muqatta'a fi bidayati hadhihi suwar isharatan ala ijaz al-Qur'an wa annahu kalamullah la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Muujiza wa Qur'ani unadhihiri kwa walimwengu. Ni kitabu ambacho hakiwezi kujiwa na mabadiliko yoyote kupitia wanadamu. Tokea Allah kukiteremsha miaka 1400 iliyopita, hakuna mwanadamu aliyotajarra na yeye akajitia ufundi akabadilisha japokuwa herufi moja. Hakuna mwanadamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekihifadhi kwenye kitabu chake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha Qur'ani na sisi tutaisimamia kuhifadhi. Hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza hivyo. Vitabu vyote unavyosikia vimepitia kwenye mabadiliko ya mikono ya wanadamu, lakini kwa muujiza wa kitabu hiki na maajabu yake hakiwezi kuguswa na chochote katika mikono ya wanadamu, kwa sababu Allah amekihifadhi kitabu hiki kupitia kwenye karatasi na katika vifua vya wanadamu. Allah kwa maajabu yake, chukulia Imamu Shafi Muhammad bin Idris, yeye amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allah anaitia wepesi hata watoto wadogo wana uwezo wa kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani iko kwenye vifua. Hii ni moja ya muujiza kitabu hiki Allah alivyosema atakihifadhi. Leo hata ukusanye misahafu ulimwengu mzima uitie moto. Leo ukusanye Qur'ani yote dunia nzima utie moto, watu bado watasimama kibla na wataswalisha. Watu bado watakuwa kwenye maarad na wataisoma Qur'ani. Watu watakuwa majumbani wataisoma Qur'ani. Sijui, labda uwatie sumu watu wote na uweze kufanya hivyo. Angalia katika maajabu ya kitabu hiki, kila zama zinavyoenda ndio hamasa ya kukihifadhi inajinasibu. Wakati sisi tulipokia hamasa ya kuhifadhi Qur'ani ilikuwa dogo sana, dogo sana. Leo angalia, kila mzazi anaona fahari mwanawe kuhifadhi Qur'ani, kila mzazi, bali kila jamii inahamasishana katika kukihifadhi kitabu hiki. Ni yale yale aliyosema Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wala sio kazi yenu nyinyi kukihifadhi kitabu hiki na maadui. Hii kazi hii ni yangu mimi. Allah anasema ataihifadhi Allah kitabu hiki kwa njia anazozijua yeye, mojawapo ni hizo. Wamejaribu, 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 lakini imebakia pale pale, wala haipitwi na muda. Muda kila unavyokuja wakuta Qur'ani imeshabakia.
Tulielezea baadhi ya nukat ya maajabu ya kitabu hiki. Allah tabaraka wa taala alizungumzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Lahabi atakufa kafiri, na kitabu hiki kilizungumza hivyo, na maneno hayo Abu Lahabi mwenyewe aliyasikia, lakini aliishi na ukafiri wake na akafa kafiri kama kitabu kilivyozungumza. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Hii ilikuwa ni bishara ya mauti ya Abu Lahabi kwamba yeye hatoamini kumwamini Muhammad wala hatosilimu kuingia kwenye Uislamu, na yeye atakufa kafiri na mwisho wa yote kuingia motoni. Na ndivyo Qur'ani ilikuwa yasomwa pale Maka na anaisikia sura hii ikisomwa anasikia, lakini aliendelea na ususuavu wake mpaka akafa aliyekuwa ni kafiri kama Qur'ani ilivyozungumzia. Allah tabaraka wa taala anazungumzia wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ametuumbia, anasema wakati huo wa Muhammad na masahaba, Allah amewaumbieni vyombo vya usafiri, farasi, punda, nyumbu na vinginevyo. Hivi ni vyombo vya usafiri, msafirie nyinyi. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah atawaletea vyombo vingine kutokana na zamani zijazo vya usafiri. Wakati inateremka aya hii, dunia haijui baiskeli, haijui treni, haijui pikipiki, haijui gari, lakini Allah anawaambia walimwengu, wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah atawaumbieni vyombo vya usafiri vingine wasiokuwa punda, wasiokuwa farasi, wasiokuwa nini. Leo dunia inashuhudia nini katika usafiri? Leo dunia inashuhudia nini? Inashuhudia yale yale Qur'ani iliyoyazungumza. Leo tuna vyombo vya usafiri chungu mzima ambavyo Qur'ani ilizungumza miaka 1400 iliyopita. Wakati huo makafiri wakimwona Muhammad ni mwenda wazimu. Wale ambao hawakuamini Qur'ani kipindi hicho, Muhammad akisoma aya hizi kwamba Allah ataendelea kuwaletea vyombo vya usafiri vingine, walikuwa wanamuona mwenda wazimu. Lakini leo mnapanda baiskeli, leo mnapanda mapikipiki, mnapanda magari, mnapanda mameli, mandege, na bado vinakuja vingine kwa ushahidi wa aya hii, kwa sababu haijaishia mwisho. Imekuja kwa fi'il mudhari wa yakhluqu, maana yake Allah anaendelea kuwaumbieni, ataendelea kufanya hivyo. Yote ni katika ijazul Qur'an. Hichi kitabu cha ajabu sana, hichi kitabu ni cha ajabu, na mwenye kushikamana na kitabu hiki hafedheheki fi dunia wal akhirah, hafedheheki. Tuliyazungumza sana haya katika sura ambazo zimefunguliwa na herufi hizi al-muqatta. Nisingependa kutawilisha sana kwa sababu tuliyasikia mengi huko nyuma. Hamim, Allahu a'lam bimuradi, Allah ndiye anajua muradi wake hasa maneno haya mwanzoni mwa sura hizi. Allah yeye ndiye anajua makusudio hasa ya maneno haya mwanzoni mwa hizi sura. Tanzilul kitabi min Allahi al-aziz al-hakim. Huu ni uteremsho wa kitabu hiki unatoka kwa Allah tabaraka wa taala al-Aziz, ambaye ana izza na nguvu, al-Hakim, ambaye ana hikma, yadau kulla shay'in fi mawdhi'ihi, anaweka kila kitu sehemu yake. Imekuja kwa maarifa tanzilu al-kitab, bimaana tanzilu hadha al-kitab. Tumeelewana eh? Al-ma'rifa li dhihni, li ahadi dhihni, ambayo kila mwanadamu anajua kwamba kitabu kinachozungumziwa hapa ni kipi. Kitabu kinachozungumziwa hapa ni kipi? Kwa sababu ndio kitabu pekee kilichokuja na muujiza. Hiyo Taurati, Injili, Zaburi hazina muujiza kama uliomo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kwa kuwa ameanza Allah tabaraka wa taala na hizi herufi za Kiarabu kama kuwa challenge Wale ambao walikuwa wanaijua lugha ya Kiarabu vizuri kwamba walete na wao mfano wa hii Qur'an. Kwa hiyo alkitabu hapa inaashiria kwamba ni Qur'an. Tanzilul kitab, uteremsho wa kitabu hiki, minallahi, unatoka kwa Allah Al-Aziz, ambaye ni mwenye nguvu, Al-Hakim, ambaye ni mwenye hikma. Al-Azizu la yughlab, yeye iza yake hashindwi Allah tabaraka wa taala. Na kwa kuwa hashindwi, ndio maana katika asmai zake na sifati zake zinakuja katika sighati mubalagha, Al-Aziz, Al-Hakim. Al-Izza kwa maana ya izza ni kwa Allah peke yake. Yoyote hawezi kufikia daraja ya izza ya Allah tabaraka wa taala. Na al-hikma, Allah tabaraka wa taala ndio mwenye hikma, yeye ndio anajua wapi pa kuweka kila kitu, kwa sababu kuwa na hikma maana yake ni kuweka jambo sehemu yake. Na Allah tabaraka wa taala ameleta sifa hii baada ya kuzungumzia Qur'ani, kuonyesha kwamba kwa hikma zake kitabu hiki ndio maana akakishusha kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakukiteremsha kwa Musa wala kwa Isa wala kwa mwingineyo. Hikma zake kitabu hiki amekiteremsha kwa mtume bora kuliko wote, kwa sababu ni kitabu bora kuliko vyote. Hikma yake ikapelekea akiteremshe kwa mtume bora kuliko wote. Lakini kwa hikma zake, kwa kuwa kitabu hiki ni bora kuliko vitabu vyake vyote, na mtume wake alioteremshiwa kitabu hiki ni bora kuliko mtume wote, hikma yake ikapelekea kwamba kitabu hiki kiteremshwe kwa umma bora kuliko umma zote. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora. Ameusifu Allah tabaraka wa taala umma huu kwamba umma huu ni bora kuliko umma mwingine wowote, na mtume aliyoletwa kwenye umma huu ni mtume bora kuliko mtume yoyote, na kitabu kilichoteremshwa kwenye umma huu ni kitabu bora kuliko. Kwa hiyo ni bora kuliko Qur'an. Maana yake Muislamu anapofuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashikamana na kitabu bora kuliko vitabu vyote Qur'ani, wallahi Muislamu atakuwa na daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, atakuwa na daraja kubwa kwa sababu hikma za Allah zimemfanya yeye kupatikana kwenye umma huu bora, ndani ya mtume huyu bora, ndani ya kitabu hiki bora. Kwa hiyo wewe angalia pia Muislamu mwenye imani, Allah tabaraka wa taala hata akiwa na makosa hatomweka milele kwenye moto. Allah kuhifadhi na moto. Muislamu mwenye imani hata chembe hatokaa milele kwenye moto wa Allah tabaraka wa taala, kwa kule kuamini tu, kumwamini Muhammad, kumwamini Allah na kitabu hiki. Maana akakaa kwenye moto kwa kadiri ya makosa yake, alafu Allah tabaraka wa taala akatangaza, akhriju man minan nari man kana fi qalbihi mithqala min al-iman, thumma yaqulu akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqala adna min al-iman, thumma yaqul akhriju minan nari man kana fi qalbihi adna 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 mithqala min al-iman. Hata yule mwenye chembe ndogo katika imani atatolewa kwenye moto. Hatusemi hivi mjiaminishe na moto wa Allah, twasema hivi kuonyesha umma huu Allah tabaraka wa taala alivyoupa ubora utakapoamini. Tunazungumzia hivi ili muone ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya umma huu. Twasema hivi ili muone ubora wa kitabu hiki na Allah tabaraka wa taala alivyoteremsha katika umma huu. Hatusemi hivi kuwashajiisha watu wafanye makosa eti kwa sababu imani zao zitakwenda nini. Adhabu ya Allah haipimwi wala haijaribiwi. Adhabu ya Allah ni kubwa mno. Kwa hiyo tanzilul kitabi min Allahi imekuja kama kuwajibu na kuwafanyia raddi wale wanaosema kwamba Qur'ani ni maneno ya Muhammad au Qur'ani siyo maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah kwanza amewaletea hamim, na nyinyi undeni maneno yenu kupitia herufi hizi. Kama sio maneno ya Allah, na nyinyi undeni maneno yenu kupitia hizi hamim na nyinginezo, ili yafanane na maneno ya Allah. Lakini baada ya hapo Allah anawafanyia raddi, anasema tanzilul kitabi min Allahi al-aziz al-hakim, uteremsho wa kitabu hiki kimeteremshwa kutoka kwa Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Tumekiteremsha hiki kitabu ndani ya miaka 23 ardhini, ndani ya usiku mmoja kuja kwenye ugo wa dunia. Kimewekwa ikawa kinateremshwa kwa Muhammad ala hasabi alhawadith wal waqa'i, akawa anateremshiwa kidogo kidogo Muhammad baada ya kuwa inaenda sambamba na matukio. Wayasalunaka anil khamri qul fi wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid wayasalunaka madha yunfiqun qul al-afw. Kwa hiyo ikawa zinateremka kujibu majawabu ya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa, bali kutibu yale matatizo yaliyokuwa kwenye jamii, bali kuelekeza irshadati wa taujihati katika mambo ambayo jamii imesumbuka nayo. Ilikuja hivyo kwa ndani ya miaka 23. Kwa hiyo imeteremshwa kutoka wapi? Kwa Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Ma khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyopo kati yake viwili hivyo, illa bilhaqqi, isipokuwa tumeviumba kwa haki na kusudio. Wa ajalin musamma, na kwa muda maalumu. Vimeumbwa kwa muda, kwa ajili ya muda maalumu. Ukifika muda wake, basi kazi zake zitakuwa zimekwisha. Idha samaa'u nshaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Muda wake ukifika vinabadilika, Allah anabadilisha. Kwa hiyo vyote ameviumba kwa kusudio. Allah tabaraka wa taala anasema tumeiumba mbingu kwa mikono yetu. Umeelewana? Wasamaa banainaha biaidin wa inna lahu lamusiun. Mbingu tumeziumba kwa mikono yetu, na ikifika wakati Allah tabaraka wa taala atazibomoa bomoa bila alivyotaka yeye mwenyewe, kama ishara ya kwamba ulimwengu ulioishi sio unaofuata mwingine ndio utakiwa kuishi. Kwa hiyo anasema ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi wa ajalin musamma, hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyopo katikati ya viwili hivyo isipokuwa tumeviumba kwa haki wa ajalin musamma, na tumeviumba vile vile kwa lengo au kwa muda maalum. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, amma undhiru mu'ridun, wao wanapinga yale ambayo wanatahadharishwa nayo, wanaonywa nayo, wanayapuuza. Wanapoambiwa Hivi wanapuuza yale ambayo wanaonywa. Walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun, na wale ambao wamekufuru hupuuza yale ambayo wanaonyewa kupitia hayo. Lakini mbingu na ardhi ni ishara kubwa za uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Katika moja ya makusudio ya kuumba mbingu na ardhi ni mwanadamu kumjua Allah tabaraka wa taala. Tumeelezea katika surati Ad-Dukhan, maana hazikutofautiana sana siyaki ya mwanzo wa hizi sura mbili. Unapoangalia mbingu, unapoangalia ardhi, ufundi uliotumika inajenga imani kwenye moyo. Unapoangalia bahari, unapoangalia milima, unapoangalia misitu, inajenga imani katika moyo. Pamoja na makusudio mengine, lakini vile vile muhimu kuongeza imani ya mja, kuongeza imani ya mja. Wa min ayatihi al-layl wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Katika ishara za uwepo Allah tabaraka wa taala ni usiku na mchana na jua na mwezi, bali vile vile mbingu, ardhi, hivi vyote vinamjulisha mwanadamu kwamba yupo ambaye ni mkubwa zaidi. Ukiwa wastaajabu ukubwa wa mbingu, ukiwa mwanadamu wastaajabu ukubwa wa bahari, wa ardhi, hii inakupelekea kuona yule aliyoviweka hivi vikubwa, yeye ni mkubwa zaidi. Allahu akbar, Allahu akbar. Hata kwenye adhana inatufundisha hivyo kwamba mbingu, as-samawati wal ardu al-kibar, mbingu na ardhi ni viumbe vikubwa katika viumbe ambavyo mwanadamu anaviona kwa macho yake vikubwa. Cha kwanza ni mbingu na ardhi, lakini Allah yeye ni akbar, ni mkubwa zaidi. Maana yake hivyo vikubwa, yeye ni mkubwa zaidi, kwa sababu ameviumba na yeye ndo ameviendesha. Walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun, na wale ambao wamekufuru katika yale wanaoonywa wao wanayapuuza. Wakiambiwa fanyeni ibada wanapuuza, wakiambiwa silimuni wanapuuza, wakiambiwa hakuna mola zaidi ya Allah wanapuuza. Basi ni hivyo tu. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah, sema kuambia mwaviona vile ambavyo mnaviomba badala ya Allah. Tumeelewana eh? Tena imekuja kwa ismu lighairi al-aqil, maana yake mnavyoviomba nyinyi havina ufahamu. Qul ara'aytum ma, tumeelewana eh? Ma imekuja ni ismu mausul lighairi al-aqil, ni ismu mausul ya kitu ambacho hakina akili. Unasema darabtu man jaa bi Muhammad, nimempiga yule ambaye amekuja na Muhammad. Unatumia ismu mausul man au alladhi, lakini uweza ukasema nafaitu ma jaa bihi Muhammad, nimekikataa kile ambacho Muhammad amekileta. Nafaitu ma, nimekikataa, maana yake ni kitu kisichokuwa na akili. Na ndio usulubu Allah tabaraka wa taala aliutumia kuwafanyia dawa makafiri ambao wanaabudu masanamu, kana kwamba anawaashiria kwamba mnavyoviabudu nyinyi vitu ambavyo havina mazingatio, hata maombi yenu mnayoyapeleka yanagonga mwamba, ni vitu ambavyo vyenyewe havijui, katika jamidati, vitu visivyokuwa na uhai. Kwa hiyo anamwambia mtume wake, kul, sema kuwaambia, araaitum ma tad'una min dunillah, mwaviona vile ambavyo mnaviomba badala ya Allah, mwaviona lakini vizuri. Aruni, hebu nipeni habari, madha khalaqu min al-ardi, wameumba nini katika ardhi? Hivyo mnavyoviomba, mahitaji yenu yote mnavyopelekea, Shida zenu zote mnalia hapo, maombi yenu yote mnagogoteza hapo. Aruni ni fi'lu amrihi ya ara yuri, tumeelewana eh? Kuna raa ameona, alafu kuna ara amefanyaje? Ameonyesha. Raa yara ri, tumeelewana? Ameona, anaona, ona, ri. Waweza ukaleta kwa hau sakta au ukaleta bila ya ha, ukasema ri kwa re moja tu ri, au ukasema ri nionyeshe, au ona. Alafu kuna ara yuri iraa, ndio inatumika hapa. Aruni, nionyesheni, madha khalaqu min al-ardi, wameumba nini katika ardhi? Ni kipi walichoumba katika ardhi? Kwa sababu ingelikuwa labda wameumba tunda, tukasema tunda hili limeumbwa na wale masanamu wanaoabudiwa na wale washirikina, au mdudu huyu si uumbaji wa Allah, huyu wanaoabudu Waislamu, huyu mdudu huyu ameumba na sanamu fulani au mzimu fulani, umewahi kuumba kitu hiki. Watu wangesema kama ana uwezo wa kuumba basi pia anastahili kuabudiwa. Lakini vyote mwanadamu anavyovitumia katika ulimwengu ni katika khalqullah, hadha khalqullah, vyote hivi ni katika viumbe vilivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala vilivyoko ardhini na katika ulimwengu kwa jumla. Madha khalaqa alladhina min duni, kipi ambacho wameumba wengine asiokuwa Allah tabaraka wa taala? Hamna. Sasa kwa nini ibada zenu, shida zenu, matatizo yenu mwapelekea masanamu na mizimu na vinginevyo, ikiwa hivyo havina mamlaka kuwa na uwezo wa kuumba chochote, bali hivyo vimeumba? Aruni, na hii imekuja ni amru litajiz, kama vile wanavyoambiwa kunu hijaratan au hadida. Kunu ni vile amri litajiz, kwamba kuweni mawe au kuweni chuma, na anaweza kuwa jiwe katika wanadamu. Allah ameambia kunu hijaratan au hadida, kuweni mawe au kuweni vyuma, hakuna anaweza. Kwa hiyo ni amri litajiz. Kwa hiyo Allah vile vile alimwambia mtume wake kwamba aseme aruni madha khalaqu min al-ardi, nionyesheni vile walivyoumba katika ardhi. Hawana uwezo kumuonyesha mtume, wala si mtume. Hata sasa hivi washirikina hawana uwezo kuwaonyesha walimwengu vile wanavyoviabudu badala ya Allah, kwamba hiki ndio kimeumbwa na miungu yetu hii tunayoabudu, mizimu yetu na masanamu yetu. Hawana uwezo. Amri hii ni taajiz ila qiyami saa, ni amri ambayo hakuna atakayejitokeza akasema hili ni toleo lisilokuwa la Allah, kimeumbwa na asiokuwa Allah, hiki kimeumbwa na fulani asiokuwa Allah. Amri hiyo haipo wala halitotokea jambo hilo. Aruni madha khalaqu min al-ardi, nionyesheni ni kipi walichoumba katika ardhi. Am lahum shirkun fi samawati, au wao mnaoabudu walikuwa na ushirika katika uumbaji wa mbingu? Walikuwa na ushirika na Allah wakati wakiumba mbingu? Mwenyewe anasema ashhadtuhum khalqa samawati wal arda wala khalqa anfusihim, mimi sikuwashuhudisha kuumba mbingu na ardhi. Hakuna alikushuhudisha kwamba njoo uone ninavyoiumba mbingu na ardhi katika ulimwengu. Allah anakataa kabisa. Soma katika sura Al-Kahfi utaona. Wala khalqa anfusihim, wala kuumba kwao pia hakuna aliyokushuhudilisha kwamba wewe nakuumba sasa, angalia ninavyokuumba. Maana yake Allah alitamallak na alisimamia yote yeye mwenyewe. Sasa kama huyu ndio alifanya yote, kwa nini ibada apokonywa yeye anapelekewa yule ambaye ni kiumbe? Hili ni katika makosa. Na haya yalikuwa wameambiwa wale washirikina wa Maka ambao walikuwa wakiabudu Sanamu karibia 360 pale Kaaba. Lakini watu wa usul na watu wa tafsiri wanasema al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Kinachozingatiwa hapa ni lafdhi inazungumzia nini. Kila mshirikina ambaye anaabudu na anaomba badala ya Allah chochote, basi ajue kwamba hicho kitu hakina maslahi kwake yeye, kwa sababu hakina uwezo wa kuleta maajabu katika dunia kama alivyoleta Allah maajabu katika dunia. Allah ameumba mbingu katika maajabu, ameumba ardhi katika maajabu, ameumba mwanadamu, ameumba na vyote vilivyomo ulimwengu, maajabu. Hakuna chochote ambacho leo wanadamu wameacha kumlilia yule ambaye anawajua tokea kuumbwa kwao. Allah tabaraka wa taala anamjua mwanadamu kabla ya kumuumba, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, awwal ma khalaqa Allahu al-qalam, cha kwanza Allah kukiumba ni kalamu, na amesema katika surati Qalam, Nun wal qalami wama yasturun, amesema hivyo. Lakini vile vile akasema katika kuaminisha kwamba kalamu ni katika moja ya nyenzo muhimu za kumfundisha mwanadamu, akasema katika hadithi hii Mtume anasema cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu. Faqala lahu uktub, Allah akaiambia kalamu andika, andika kalamu. Qala ya rabbi wa madha aktub, kalamu kamwambia Allah niandike nini Allah? Qala uktub maqadira kulli shay qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Akamwambia, akaiambia kalamu andika makadirio ya kila kitu, mipango ya ulimwengu ya kila kitu, na hapo kabla ya mbingu kuumbwa miaka 50,000, mbingu na ardhi hazijaumbwa. Cha kwanza kuumbwa ilikuwa ni kalamu. Kwa hiyo kalamu iliandika makadirio yako wewe na yangu mimi na mwingineo kabla hujapatikana duniani. Kalamu iliandika teknolojia hii ambayo leo inatokea kabla ya dunia haijaumbwa. Kalamu iliandika vyote vinavyotokea na vilivyotokea na ambavyo havijatokea vikatokea. Kila kilichoandikwa basi lazima kitokee. Leo yule aliyofanya juhudi hizo na aliyofanya kazi hiyo, Muumba wetu Tabaraka wa Taala, siye tunamlilia shida zetu. Leo tuna vilinge vyetu, tuna mizimu yetu, tuna vibanda vyetu, ndio tunapeleka shida zetu huko, ambao hao ni viumbe kama sisi, bali wengine twawazidi hata kinafasi ya kimaisha. Wenda mlilia mtu shida, mtu akurekebishie maisha yako kwa hisia kwamba maisha yako yamevurugwa na walimwengu wenzio, waenda mlilia akurekebishie. Mzee, nimekuja nirekebishie, maana mna mwaka wa tatu sasa hivi shilingi nakimbizana nayo, nimekuja mzee. Lakini huyo mzee ukimwangalia wewe uliofika pia shukuru, siku hiyo umezaliwa wapi, nyumbani kwake ana majibarobaro hapo chungu mzima, hayana shughuli, hayajulikani yafanya shughuli gani. Ana watoto wa kike hapo hawajulikani wataolewa lini. Ana nyumba akilala mwezi na jua analiona. Wewe ambaye tayari Allah amekupa nafasi nzuri ya kimaisha, umekaa vizuri, unamlilia mtu ambaye watakiwa wewe mwenyewe umsaidie, yeye akulilie wewe. Tumlilieni Allah tabaraka wa taala, shida zetu hazijamshinda Allah. Wallahi tumewekewa mifumo ya kumlilia Allah tabaraka wa taala. Ukimlilia ukweli wa kumlilia haipiti. Ukimlilia Allah ukweli wa kumlilia, tuna nyakati tumewekewa hizo nyakati za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yanzilu rabbukum kulla yawmin idha baqiya thuluth min al-layl wa yaqulu hal min sa'ilin Kila inapofikia thuluthi ya usiku, Allah tabaraka wa taala anateremka katika ulimwengu, analingania kwamba kuna yoyote mwenye maombi mimi nimpe maombi yake, kuna yoyote mwenye kutaka msamaha nimpe msamaha. Hilo katika kila siku. Nyakati hizo wengi tunakuwa tuko kwenye kukoroma. Wallahi wabillahi watallahi, kama mwanadamu utamlilia Allah ukweli wa kumlilia kwenye nyakati hizo, shida yako yoyote, Allah atakufanyia na atakufanyia. Dumu katika swala za faradhi kwa jamaa, dumu katika adhkari za jioni na asubuhi, dumu katika qiyamu layl na tahajjud, dumu katika kufanya ihsani kwa walimwengu wenye shida na matatizo. Allah atakuondolea shida zako. Lakini tuacha njia salama ambazo pamoja na kufanya hivyo alafu tupewa na thawabu ndani yake na tuhakimishiwa mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kutaka kuongezewa riziki zake na mwenye kutaka kurefushiwa umri wake, faliyasili rahimahu, aunge udugu wake. Ile kuondoka wewe ukawatembelea jamaa zako na ndugu zako kuwajulia hali, ukawapigia simu ndugu zako jamaa zako ukawajulia hali, yale yote Allah anakufungulia wewe katika riziki zako. Wale wasiokuwa na uwezo ukawasaidia kidogo ulichokuwa nacho, Allah tabaraka wa taala anakuongezea. Lakini tumeacha njia salama alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo twapeleka makafara kwenye mizimu, twapeleka vyano kwenye magongoli, twapeleka yani shida, tuziongezea shida tena. Jamani, Allah hajashindwa, Allah hajashindwa. Tusiingie.